Lurambi oye! Lurambi oye! Muko? Sisi tumefika. Si mmeona tumefika? Watoto wenu. Siku ya leo mimi nina furaha sana kuwa nimefika na watoto watu wa Lurambi wote. Najua Lurambi na watu wengi. Na nyinyi naona kama viongozi mumefika hapa tuongee na nyinyi. Najua watu ni wengi sana huko nje, lakini nyinyi mmeamua kama mkutano ya kwanza muite watoto wenu wakiwa viongozi muwaongeleshe. Si mnaona nyinyi ni watu wa maana? Basi mimi nitanena maneno mawili ama matatu peke yake. Mimi ya kwanza, mimi nimekuwa na rais jana na hao wabunge katika State House jioni, akijipanga kwenda safari, na akitoka safari atakuja hapa Kakamega. Kwanza amesema nimsalamie. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya William Samoei Ruto? Basi ya pili, mnajua sisi wengine tulikuwa mrengo ya ODM, Azimio, kabla tuingie broad-based government. Tumeingia katika broad-based government, yako maneno muhimu sana tumepata. Jambo la kwanza, tumeshinda na huyu Waziri Oparanya tukizunguka hapa Kakamega kuona mpango ya Nyota. Nilipofika serikali, mimi nilipewa kiti ya chairman Trade, Industry and Cooperatives ambayo inasimamia hii mradi ya Nyota, na nilikuwa hapa kikazi kwa sababu kutoka National Assembly mimi ndio nilikuwa representative kwa ajili sisi katika kamati yangu ndio tunafanya bajeti ya kufanya hiyo miradi. Katika bunge nimegundua ya kwamba hii mradi ya Nyota si ya kwanza. Kuna mradi phase 1 imeisha, na hiyo mradi ilienda kwa kaunti 17 peke yake. Wakati hii ya pili imekuja phase 2, Rais wetu wa Kenya Dr. William Samoei Ruto amesimama kitete, akawaambia hatutaendelea kugawanya Wakenya. Kama ni mradi ya Wakenya vijana mpaka ifikie kila wadi Kenya mzima, if possible kila sub-location ipate. Ndio ikapigwa hesabu, ikagawanywa vijana 70 kila wodi, kila kijana apate 50,000. Mukisikia shida inatokea huko, wengine wanalalamika, walikuwa wanataka pia hii pesa yote iende ibenefit vijana kwa kaunti 17 peke yake. Rais alikosea ama alifanya vizuri? Rais alikosea ama alifanya vizuri? Halo? Aendelee. Mipango ingine pia apangie Wakenya wote hivyo. Basi mimi nakubaliana na nyinyi. Rais yeye alisema alipotawazwa, alitawazwa awe kiongozi wa Kenya mzima and is going to serve Kenya yote. La pili, sisi kama jamii tunataka wale wa roho mbaya kwetu tuwaambie saa hii hapa, na tuendelee kuwaambia wawachane na kupiga mandugu zao na matata zao. Wakati huyu spika alikuja bunge kuwa spika, wenzetu wengine ndio walianza vita ya kusema hataweza. Mpaka saa hii bunge imenyamaza. Kila mbunge ukimuuliza, hata mtu alitisha ati Wetangula wa kwanza kuwa wakali walikuwa Wakikuyu, walikuwa Wajaluo, wanasema kama ni Weta huyo mtu atatuona. Hiyo mambo ikapotea. Pili, Huyu Mheshimiwa Ambetsa Oparanya vile aliteuliwa kuwa waziri, wengine walianza usichukue, hakuna kitu nini na nini. Oparanya akatuita homecoming, akasema nitafanya kazi, niruhusu nifanye kazi. Saa hii ministry imeanza kuwa na nguvu sana. Saa hii imenyoroka. Saa hii sisi hatungejua mambo ya kahawa, hatungejua mambo ya maziwa. Wakati huu sasa inaongelewa. Sasa ndio mnaona vita tena imeanza. Na hiyo vita haitoki mbali, inatoka kwa sisi wenyewe. Wacha chuki kwa ndugu yako kwanza. Sisi hapa tumepata kijana wetu amefanywa DPP wa Kenya mzima. Kila wakati amefanya kazi yake. Barua moja tu ile alitoa kwa Oparanya ndio wanaenda huko kupiga vita. Ni ngapi zile alitoa? Watuambie hakufuata sheria wapi? Leave our DPP alone. Wacha vijana wa Waluhya wafanyie watu kazi. Na mandugu zetu wale wako hapa na chuki ya kila wakati kuzunguka, kurusha maneno, wewe unakuwa mjinga. Kwa sababu wewe ukitukana ndugu yako unajitusi wewe mwenyewe. Watu nje ya hapa wanaangalia, wanashindwa. If you are a Luhya and you are abusing Wetangula, you are abusing yourself. Ukitusi Oparanya, you are abusing yourself. Sisi katika Kenya mzima wakati huu tumetaabika sana, tumetengwa, we've been marginalized. This is the time we are only seeing the budget coming. Saa hii airport imewekwa pesa ya Kakamega 350 million. Saa hii barabara kiwanja ndege kwenda mpaka Chepsonoi iko 2 billion. Saa hii barabara ya kutoka Turbo kwenda Sikhendu mpaka 3.6 billion Kenya shillings. Barabara hii ya kutoka Maseno kwenda hapo Sabane mpaka Kaimosi iko pesa 300 million. Barabara ya kutoka Jamindas kwenda mpaka Akaza, Lonza mpaka Butere huko chini iko pesa. Saa hii tukiongea Malava hapa iko maji, iko Samisi na Moholo kwenda mpaka ikutane na Shianda iko pesa. Saa hii Mheshimiwa Seka ashamueleza hapa, hii kiwanja Oparanya akiwa serikali hapa ya county, tulikuwa tunaona pesa inatoka kwa county inatengeneza. Where did that money go? Tukiulizwa hivyo iko shida. We are just asking because you are our people. We are supposed to get service. The hospital was being built by county money. What happened? Just tell us. Sisi hatutukani mtu, tunakuuliza tu tuambie. Kama ilikuwa inaenda hapa, tuambie tu nimetoa hapa, sasa inafanya kazi mahali pengine. Kwani tumekosea mtu? Si ni haki yenu pia mjue? That is the questions we are asking. Sisi hatutaki mchezo na mtu, na usichezee kazi. Hata ukienda wapi, ukileta matusi gani, we shall not stop. We are factual. We want answers. So tunataka watu wetu tuheshimiwe. Sisi tunaona Bungoma level 6, Kakamega level 6 zinaendelea. Kiwanja ya ndege Bungoma, kiwanja ya ndege Kakamega. Hiyo ni kazi ya William Ruto anatufanyia. Tutoke kwa aibu ya kwenda kushuka Eldoret, kupeleka wagonjwa wetu Eldoret, kwenda kushuka Kisumu, tuwe tunashuka Webuye, tunashuka Kakamega kwa airport zetu. Kama tuna mazao yetu tupeleke ng'ambo kupitia airport zetu. Sasa hiyo maneno ndio sisi tunaongea, na sisi tunasema uongozi wa nchi si kwa sababu Ati fulani ni mfupi, fulani ni mrefu, sijui. No. Are you able to deliver services? Sisi tunapata haki ya ushuru wetu. Kama tunapata haki ya ushuru wetu, wewe William Samoei Ruto tupatie, sisi tutakuwa na wewe 2027. We shall be with you. Na sisi nataka kuunga wenzangu mkono hapa. Number 2, our numbers qualify us to be there. Na tuko kwa safari ya kuleta namba zetu pamoja. Hatutaki namba ingine iende. Tunataka kuanzia wiki ijayo William Ruto akija hapa, sote tukue hapo, tumwambie we are here to vote for you, na wewe tuchunge hapa. Number 2, 2032 ni sisi kiwanjani. Ole halala. Sasa si nyinyi mmeanza safari, mtarudi nyuma? Sasa tusambaze, tutembee. Sisi hatuna mchezo. We are not playing with the leadership. We must achieve that leadership. We are competing others, wale wanaulizana. Kabla wanaulizana wapake, sisi tumejipanga hapo tayari, tunaendelea. Pia mimi nitahakikisha hapo Hamala kama anamupanga leo mpaka mtu atoke hapa kama ako sawa. Mjue watoto wenu wamefika. Nyasaye amlinde.
Halo, halo, sijaona makofi ya Shinali.